Bwana, tupo live. Mimi ni Braziliano kwa Sido, tangazaji lako la muda wote ndani ya kambi ya wakimbizi. Kwenye upande wa kameramani nipo na Rojo Rojo Limited Company. Bila shaka sura yake ni kibali tosha. Tuko na msanii maarufu hapa kwetu Kempo, Wizzy Gang, ambapo ndio msanii ambaye ameshikilia namba moja kwa hip hop aidha katika mambo ile ya kuchana hapa kwetu kambini Nyarugusu, na tuko hapa kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na uvumi ambao unakwenda kuonekana kwenye kambi baada ya kuweka status kusema kwamba ana ngoma yake.
Ndio kama hivyo. Kikubwa ni hapa tu tupambane, maana game hapa inaenda taratibu. Na ukisema eti kuhusu wasanii wengine, mwanangu sijui, maana kila mtu ana vya kwake.
Kila mtu ana kwake.
Na kingine sisi ni wasanii ambao tulianza kupotoka kipindi cha nyuma. Yeah. Ila unakuta watu ambao wapo kule mambele na wenyewe wakiyumba, unakuta msanii wa huku na wewe unayumba. Na nikienda nikisema kwa game. Sawa, nikisema kwa game. Ukiona mimi nimetulia hivi, nifuatilie kwanza inbox niulize vipi, nitakwambia. Kuna wengine labda anaumwa, labda management bado anampambania. Kuna wengine wanaweza akaa kabisa na kosa management ya mtu jua. Labda ni hivyo labda.
Asante sana. Eh bwana, ni kwamba hapa tulipo tumepiga stori mbili tatu na Wizzy Gang kuhusiana na kazi zake na kila ambacho kinawafanya wasanii wetu pa kwetu Kempo kukua ukimya. Inategemeana na watu ambao wako mambele ama tuweze tukasema watu ambao wako elfu tatu United na nchi zingine za Ulaya na nje ya kambi, wale ambao wanadhamini wasanii wa kwetu kambini, hiyo inaweza ikawa ni sababu mojawapo kama jinsi alivyodai kueleza. Lakini kwa upande wake yeye, changamoto yake yeye kukua kimya ni kwamba alikuwa amekwisha kupoteza simu, lakini mpaka sasa hivi simu nayo bro.
Ya wasanii na simu.
Maana hapa kuna mtu mmoja tayari nishaanza kumwangalia, alikuwa anasema kwamba na mimi mwenyewe nahitaji tumchangize Wizzy Gang ili apate simu. Asante sana Wizzy Gang. Ni kwamba sisi tunatamani basi kusema neno moja kuhusiana na hichi tetesi ambazo zinaendelea hapa kwetu Kempo. Ni kwamba watu wengi wapo kwenye mkao wa kula na kudai kusema kwamba siku hizi kunaweza kukafanyika sherehe ambazo ni mbili ambazo zipo tofauti, kwa Nyago Men kumchukua Malkia Dogozo na Bobo GM kumchukua mwanamama ambaye anaitwa Sabrina. Nikizani wote kwa sasa hivi ni Wamanya kama jinsi inavyoeleza, lakini juzi kati tumemuona Giant ambapo ni bodyguard wa Follow Bugatti anadai kueleza kwamba mpaka sasa hivi kuna michango ambayo inafanyika kwa ajili ya kumchangiza Nyago Men apate simu na eneo pia hata la kukaa, maana amepigika. Kwako wewe, sijui na kitu gani cha kutueleza kuhusiana na yote ambayo nimetoka kueleza hapo.
Nimekusikia ila sina mengi ya kusema, maana vya Nyago ni vya Nyago, vya Bobo ni vya Bobo. Kikubwa tu wajibebe, ni familia. Wajibebe tu wafanye. Maana nikisema eti nina cha kuongea au kuwaongelea hamna. Yani kwa hapo mwanangu sina cha kuongelea, na kama amenyang'anywa makao kama unavyodai nyie ni vya kwake. Maana kwa sasa mwanangu ukikaa kwenye uwanja ambapo hauna nani antimiliki, lazima kuna Warundi anawekwa. Labda kama imemkumba na yeye ndio hivyo, lakini kwa sasa survey inakuja na siwezi kaongelea vitu vya siasa vya serikali hapana, ila angekuwa na hela pale angeweka, asingeweka watu kama ni kweli kabisa. Ila tu nimpe tu pole. Yeah. Ndio kama hivyo, maana sina cha kuongea. Sababu nimepiga kati hapo hivyo. Yeah.
Bwana, ni kwamba Wizzy Gang atoa pole sana kwa msanii wa hapa kwetu Kempo ambapo ni Nyago Men. Amtoa pole sana tena pole sana ndugu yangu kwa kukosa eneo kama jinsi anavyodai kusema kwamba ili ukikosa timiliki basi ndio hivyo tena, ni mambo ya siasa, tuweze kaingia kwenye huko. Haya mambo sisi hayapatani na sisi. Ila Nyago Men nikizani kipindi hicho nakiona ni kwamba Wizzy Gang anakupa pole sana na mambo yako wewe kama wewe, jibezi nayo kama wewe. Bro, tunatamani sasa kufahamu kuhusiana na ile ambalo lipo kwa upande wako wewe kama wewe. Maana kuna mtu mmoja ambaye status yake ilionekana kuita media ambapo ni msanii. Sawa, anadai kusema kwamba wana media wote na wahitaji katika harakati ile ya kusema kwamba tuna mambo ambayo tunayauza kwa msanii kama msanii. Kuita media na kusema kwamba tunawauzishia matukio. Kwa kweli swala hili umelichukuliaje kiundani, aidha kibinadamu tuseme?
Mimi nimekusikia na nimekuelewa kwa umbali kidogo, sio kwa kina.
Msanii kama msanii ni wa kutafuta na media, na msanii kama msanii kuna uwezekano wa kuita media ndio. Ila sijajua ni msanii gani. Unasikia? Ninaweza kaongelea tu mtu tu ambao nisiyomjua. Na hata nikimwongelea labda msanii anaojielewa singeandika status. Ni bora ningewafuata inbox na kuambia. Lakini kusema vile ni kama vile anajidadi. Pengine anakuja kuona labda nyie nini watu wa media ni watoto wadogo, maana mnauzishiwa matukio ni kweli. Nendeni kwanza wape hizo tukio.
Kwa hiyo msanii
Huyo msanii ameweka public mwenyewe, si ameandika. Anaandika mwenyewe, anawapa ma viewers, ndio hivyo.
Na anadai kusema tusije tukalaumiana.
Yani hapo ni bei poa yani hivyo. Nendeni kwanza labda.
Hata kwa jela watu wanapata matukio.
Nendeni.
Asante sana. Pengine una kitu gani cha kuwashauria hao wasanii ambao wana tabia kama hizo za kuita media wa kipindi wanapopigika?
Sema bwana, kikubwa mimi naambiaga marufuku kata tamaa. Maana pengine bwana wewe unanifuata morning. Uzi tufanye. Unaona? Tunafanya. Wizi uko wapi nikufuate? Nipo sehemu fulani, unaharibu mafuta yako unanifuata mimi. Alafu unakuja kuonekana kwa watu wengine wajinga, naona wewe kama ni shobo. Hawajui kama upo kwenye jobu. Mimi ni msanii.
Yes.
Nipo kwenye kazi yangu. Unaona? Na wewe ni mwana media, upo kwenye kazi yako.
Yeah.
Inatakiwa tuheshimiane kwenye kazi. Tuende, tunajua kila mtu ana brand kupitia kazi yake. So sio na unatamka kitu kibaya kwa mpambanaji, kwa mtu wa kazi. Hapana. Waombe kwa ustaarabu, wapigie masimu kama kuna tukio lako kuna ulioandaa utaelekeza, na sio kila media itakuja, kuna baadhi watakuja, na wale atakao kuja pengine tutawachukulia kama wanashobo. Hapana, kuja kusupport. Na media mpo hapa kutusupport sisi.
Yeah.
So afu tukianza sasa kuwachafulia kwenye lugha nyingine malada, itakuwa kama vile haiendi.
Yeah.
Ndio hivyo tu, tuheshimiane kwenye kazi, maana kila mtu yupo hapa kwa kufanya kazi. Na tuheshimu sana media, maana media bwana ndio natupeleka sisi wasanii mbele. Kikubwa mimi naambia tu wajaribu kurekebika pale ambapo wanajua kuomba ni kitu kidogo, ila kuna mtu anafanyaga kutumia wao kuomba, anaomba kwa tuseme kwa kulazimisha yani.
Kulazimisha fulani.
Unakuta anataka akisema tu hivi, nataka rojo rojo kesho njoo bwana na tukio langu niwazushie nani mayai huku.
Anakandamiza kitu fulani.
Na rojo rojo asubuhi aje kuniamsha. Hamna, so hivyo.
Yeah.
Kikubwa ni pale tu tuheshimu kazi, tufanye kazi na tuheshimiane.
Yes.
Kila mtu brandi anayo. Kila mtu alizaliwa na mamake. Kila mtu aliyotoka huku na kila mtu anayopumua na brandi yake. Yeah, ndio hivyo ndugu yangu.
Asante sana kwa ushauri wako, nikizani umewafikia wasanii wa hapa kwetu Kempo. Anadai kusema kwamba kila kitu ni kushirikiana, hasa kwenye sisi waandishi wa habari, media pamoja na wasanii, ni vitu viwili ambavyo vinaenda. Na hapa tulipo ni kwamba Wizzy Gang kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho. Tuna swali letu la mwisho kwa upande wako, ni kwamba kwako wewe Wizzy Gang, ni kitu gani ambacho siku inaweza ikaanza kuanza asubuhi ya saa 1 hadi jioni wewe hauwezi ukakifanya?
Oh, kwa mimi bwana ni vitu vingi sana ambavyo siwezi nikafanya. Kwanza mimi kuanzia asubuhi hadi jioni siwezi kapita watu bila kuwasalimia kwanza.
Yeah, ndio la kwanza.
Heshima kwanza. Sawa? Na siwezi kufanya ujinga kwa siku. Ujinga ni pale ambapo unatembea bila malengo, pale unakuta una familia unashindwa hata kuacha hata nini kitu.
Kati nini kabutendo pale.
Nini? Unaona? Hicho kabisa ndo cha muhimu kwangu mimi. Lazima niache kwanza afu ndo niende.
Na kitu kimoja ambacho siku haiwezi kapita kwa kweli Wizzy Gang, kwamba mimi siku haiwezi kapita mimi nafanya kitu fulani.
Si ndo nakwambia hicho hicho.
Lazima nifanye kitu fulani.
Vipo mimi hakuna siku inaweza kupita bila mimi kuwa. Hadi sababu mlikuja kuniamsha pale. Si mlikuwa niko pale. Yaani kwanza mimi Mungu kwanza.
Ni lazima. Asante sana. Basi wahage mafani sasa mashabiki wote wa Wizzy Gang ndani ya kempo na nje ya kambi. Yes.
Nawapenda sana. Mimi waga nawapenda sana kila siku bwana. Maana Mungu kwanza.
Kikubwa ni pale tu wanivumilie, wanipe support, wakuye kwa wingi bwana, tufanye kazi maana vipaji vipo sana hapa. Bwana, nawategemea sana pale ambapo wakinishika mkono mimi hata mguu haushike, tutaenda mbele. Kikubwa tu maombi kwanza, tufike mbele. Makubwa anakuja, ni marufuku kata tamaa, wote tutafika ndugu yangu.
Asante sana. Waage mafani wote wa MBL Online TV.
Nawaelekeza tu, nawapa kodi mwanangu. Waende tu YouTube wakasabu pale. Maana wazidi kupata taarifa za kila siku kupitia Ya, ndo kama hivyo tu.
MBL. Asante sana. Bwana, kilicho na mwanzo wa kikosi mwisho, na hapa tumefika hitimisho wa kipindi hichi. Hatujafunga baraka zako na komenti zako, share video kwa ndugu jamaa na marafiki ili wajipatie huduma hizi za uhakika kabisa. Nikuombe tukutane kwenye comment hapo chini tupate kufahamu mengi kuhusiana na wasanii wa hapa kwetu Kempo. Bye.